Hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Tutaingia ndani ya Masisi, Masisi kabisa ndani ya Mweso, Mweso eneo kabisa ambayo kumekucha na moto, mapigano makali kati ya wazalendo na wavamizi wa M23. Nitawaambia ya kwamba President Amerika Donald Trump alitangaza ya kwamba presida wa Kongo na wa Rwanda watakutana ndani ya nchi ya Amerika kwa ajili ya kusaini tena accord kati ya nchi hizi mbili. Tutaingia ndani ya Lubero ambapo wanajeshi 24 walikuja kupelekwa mahakamani. Wanashutumiwa nini kabisa? Nitawajulisha ndani ya taarifa zetu kamili. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye mko naye kwa ajili ya kuwapa taarifa kamili, na waomba kujiabone, msubscribe kabisa ili kuendelea kukuwa nasi tano kwa tano. Partage habari hizi ziwafikie wengi, jiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp ili kuendelea kukuwa napata taarifa kwa wakati. Gusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre au tuandikie kwenye namba hiyo ambayo uko naiona hapo chini. Habari zetu kama nilivyowaambia, tutazianzia kabisa ndani ya maeneo ya vita kwenye ligne de front. Tutaingia ndani ya Masisi groupement Bashali Mokoto ndani ya village de Mweso. Mweso kabisa ni dans quelques kilomètres na Kichanga, pia eneo ya Kiringi Ebuesha kumekucha na moto kabisa, situation iko très tendue. Mashambulizi makali ya wazalendo na wavamizi wa M23 yanasikika ndani ya eneo hii ya Mweso ni tangu jioni ya jana kabisa ndipo mapigano makali yalianzia ndani ya eneo ya Kiringi Ebuesha, eneo karibu na Mweso. Jioni yote kabisa mashambulizi yakawa makali ndani ya Kiringi Ebwesha, ndipo sasa kumekucha na tayari wazalendo wameishafika ndani ya Cite de Mweso. Mweso ndipo mashambulizi makali yako nasikika, wazalendo wanapigana na M23. Mapigano haya yanaacha kabisa population wengi wanakimbia. Kuna wanaokimbilia maeneo ya Kashuga, kuna wanaopanda wakielekea maeneo kabisa karibu na Kichanga, huku hali ikiendelea kuwa mbaya mbaya kabisa kutokana na wazalendo na M23 ambao wako wanapigana upande wa Mweso. Ni ataki ambayo ilifanywa na hawa wazalendo dhidi ya M23, wakawatimua ndani ya eneo ya Kiringi, pia wakawatimua ndani ya eneo ya Bwesha, pui wanafika Mweso, eneo ambayo iko mkelke kilometre na Kichanga. Hii lokalite de Mweso ambayo iko karibu na Kashuga ni eneo ambayo kuko nasikika kabisa milipuko ya silaha nzito na nyepesi. Mpaka kwa sasa hali ni ngumu, mashambulizi yanaendelea kati ya wazalendo na hawa wavamizi wa M23. Hiyo ndiyo hali kabisa halisi ndani ya muji wa Mweso, muji ambao kabisa vita vinaendelea kukua hatari. Le président Donald Trump, président américain huyu bwana Trump alikuja kutangaza ya kwamba kuna accord final, yani ni makubaliano ya mwisho baada ya kusaini makubaliano ya amani, makubaliano ya mwisho sasa kati ya Kongo na Rwanda yatakuwa sinye ndani ya Maison Blanche. Maison Blanche kabisa ndiyo Maison présidentielle ya Etats-Unis d'Amérique. Ndani ya 2 semaines ndipo presida wa Congo Felix Tshisekedi na presida wa Rwanda Paul Kagame watakuja kukutania ndani ya Maison Blanche ili wasign ile kabisa accord final ama makubaliano ya mwisho, ambapo alikuja kumshukuru kabisa conseiller wake spécial pour l'Afrique, huyo ni Massad Boulos kwa ajili ya kutumika kabisa kazi nzuri ndani ya diplomasia. Kwa hivyo ndugu zangu, makubaliano kati ya Kongo na Rwanda ya mwisho yatakuwa sinye ndani ya nchi ya Marekani ndani ya desmeni ambazo ziko mbele. Tuendelee na habari zetu. Wanajeshi 24 wa FARDC na raia mmoja walihukumiwa Jumane kabisa jana le 8 juillet 2025. Mahakama ya kijeshi ya Butembo ndiyo ambayo ilikuja kuwahukumu hawa wote kabisa. Walikuja kuhukumiwa kwa miaka 5 Hadi miaka 20 pamoja na faini ya fidia ya $25,000. Hawa washtakiwa 25 walifunguliwa mashtaka kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, kesi 14 za ubakaji wa watoto na mauaji ya raia. Wanajeshi hawa 24 ambao walikuja kuhukumiwa kabisa miaka 5 na 20, kuna wawili kati yao ambao walihukumiwa kifo. Hawa wanajeshi wote ambao walikamatwa na kuhukumiwa walikamatwa kabla baada ya operasio za MONUSCO ambazo zilikuja kukamata watu hawa na kukuja kuonesha ya kwamba walikuwa kabisa wakifanya vitu vibaya kama na hivi. Tuingie ndani ya Sud Kivu ambapo hatuwezi tukatoka huko Uvira. Uvira, nataka niwaambie kwamba taarifa huko kuna endelea kabisa kuingia wanajeshi tofauti wa Burundi wa FARDC, pia wale wa Commando Blackwater ambao wako ndani ya operation ya kupigana na wavamizi wa M23 wakisaidia arme ya Congo. Kwa hiyo upande wa Uvira kabisa ni eneo ambapo kunaandaliwa vita kali dhidi ya wavamizi wa M23 mpaka asubuhi ya leo mapema. Wavamizi hawa wa M23 wanaendelea kubaki ndani ya eneo ya Katogota, ila wakiwa kabisa hawana kabisa bahati ya kubaki hapo kutokana na wanajeshi hawa ambao wako naingia kwa wingi wakiwa na objectif ya kuwapiganisha. Wanaingia kabisa wakiwa na vifaa vyao, lengo ni kupiganisha hao wavamizi wa M23 na kuwakimbiza ndani ya maeneo hayo. Asante, merci beaucoup kwa kuwa nami ndani ya habari zetu. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye nitaendelea kuwapa taarifa na waomba kujiabone, kusubscribe. Merci beaucoup.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi.